Leo tuko kwenye mradi wa maji wa mtaa kwa mtaa kwenye kata 25 za Arusha jiji, mnakwenda kupata mitaa 154 kuunganishiwa maji na kuondoa tatizo la maji mnaoteseka nalo. Kama nilivyowaambia hapo mwanzoni, tuna extra, tuna maji ya ziada lita milioni 111 ambayo yanazalishwa karibia kila siku, na nyinyi mnahitaji maji. Kwa kuwa tumetoka kwenye lita 40 milioni tumekwenda kwenye lita takriban 222 milioni, na mahitaji yenu na matumizi yenu ni lita milioni 139. Kwa hiyo maji haya yote yaliyobaki yanatakiwa yaende kwenye kila nyumba iliyoko katika mkoa wetu wa Arusha. Yanaendaje? Kupitia fedha. Na nimewaambia kwamba tunaenda kupunguza matumizi ya umeme kutoka kwenye bilioni 1 na milioni 100 kwa kila mwezi. Yakishuka ile pesa inayopatikana inaongeza kwenye mtandao wa upatikanaji wa maji. Nani mwingine kama Samia jamani? Kuna mpingamizi kweli hapo? Na mimi nawaambia viongozi wenzangu, namna pekee ya kumuunga mkono Daktari Samia, tufanye kazi. Unajua ni jambo la ajabu sana, hata tuliopewa kazi na sisi tumekuwa wapambe. Yaani wewe umepewa kazi ya kufanya, baadaye ufanye hiyo kazi ili kazi iongee kwa niaba yake, wewe nao umekuwa mpambe. Sasa upambe hautusaidii. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, unaweza ukapambana ukafanikiwa ukapata cheo kwa majungu. Sasa ukikaa kwenye kile kiti watu wanataka matokeo. Si umesema sana unaweza? Umepewa sasa. Wewe ndio bosi pale. Tuonyeshe matokeo. Hauna. Hasa kila siku visingizio. Hiki kile kile. Niwaambia kwenye mkoa hakuna sababu ya kuwa na ofisi alafu huleti matokeo eti kila kunapokuchwa na sababu. Na ndio maana hata watu wa maji nimewaambia hakuna sababu ya kufeli kusupply maji kwenye mkoa wa Arusha. Hakuna sababu, kwa sababu ndio kuna wakati wa kuonyesha uongozi wako. Changamoto hazikosekani, kwenye familia zipo, kwenye ukoo zipo, hata ukianzisha biashara yako ipo, lakini utofauti wa hiyo changamoto na wewe utakuja kwenye matokeo. Kwa sisi katika mkoa wetu tunataka tuwatumikie wananchi. Na nataka mtuombee kwa sababu moja tu. Nia zetu ni kuleta mabadiliko kwa nafasi tulizopewa na Mwenyezi Mungu kupitia Daktari Samia. Wakati wa kuwa mpambe ushakwisha, wakati wa sasa ni wa matokeo. We waza timu ya mpira, alafu na yenyewe badala ya kuleta matokeo ya ushindi inaleta sababu tu. Unajua refa bana, yani refa hakuwa upande wetu kabisa. Unajua bana, ukocha hakutakiwa. Unajua bana, yani linesman, yani anaona kabisa offside amekaa kimya. Wewe wenzako wako kwenye mazingira magumu hayo hayo na wametoboa. Hawajaja na sababu, wameleta matokeo. Leo mradi huu tunaanza. Mkurugenzi hapa unasikia. Nikija nikakuta mabomba yamesimama, ni kama vile ilikuwa geresha, tuje tuonyeshe onyeshe alafu tupotee, na kula sahani moja na wewe. Hatutaki hadithi, tunataka matokeo. Tumechelewa mno. Tulitakiwa tuwe na maji muda mrefu sana.